Basi nipende kukualika sasa katika mada yetu hii ya leo ambayo tutaenda kuzungumzia juu ya kanisa kama fumbo na utakatifu wake. Kipindi kilichopita tulikuwa tunaendelea kukufafanulia juu ya ungamo la imani ambalo tunalipata katika kanuni ya imani ya Nisea ambayo inatuambia tunasadiki kwa Mungu mmoja Baba, lakini pia tunasadiki kwa Mwana ambaye ni Yesu Kristo, lakini pia tunasadiki kwa Roho Mtakatifu. Lakini katika kipengele cha mwisho katika hiyo kanuni kinazungumzia ungamo la imani kwa maana ya kusadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Leo hii sasa tunajaribu kukufundisha na kukuelekeza ni kwa namna gani hili kanisa linasimama kama takatifu, lakini kwa namna ya pekee kama fumbo, na lina wajibu gani hasa katika maisha ya Mkristo. Kumbe nipende kumwalika Frateli Benjamin Charia aweze kutupa utangulizi wa hii mada na kwa nini tunataka kuzungumzia hii kanisa kama fumbo na kanisa kama likiwa takatifu kabisa. Karibu sana Frateli Benja kwa ajili ya utangulizi huo.
Asante sana Frateli Pasco Kasona kwa neno hilo la utangulizi. Na mpendwa msikilizaji wa Radio TaaBoraFm, bila shaka kabisa tusikiapo neno kanisa, neno hili kwa hakika si geni kabisa masikioni petu, lakini pamoja na kutokuwa geni masikioni petu, kila mmoja asikiapo neno kanisa pengine amekuwa na mantiki tofauti na amekuwa akielewa kwa namna tofauti tofauti juu ya kanisa kwa ujumla. Nikualikeni wapendwa, tupate utangulizi wa mada yetu hii. Tukirejea Mtaguso wa Pili wa Vatikano, wapendwa, katika hati yake ya mafundisho juu ya kanisa iitwayo Kristo ni Mwanga wa Mataifa, mtaguso huu unatamani sana kwamba mwanga wa Kristo unaoangaza uso wa kanisa uangaze watu wote kwa kutangaza Injili kwa kila kiumbe. Mtaguso huu wapendwa, unabainisha wazi kwamba kifungu cha imani juu ya kanisa hutegemea kabisa vifungu vinavyomhusu Yesu Kristo. Kanisa halina mwanga mwingine zaidi ya ule wa Kristo. Katika muktadha huu wapendwa, tunakiri bayana kwamba kwa kuwa Roho Mtakatifu ni mtoaji na chanzo cha utakatifu wote, kumbe yeye ndiye anayelijalia kanisa utakatifu. Ndiyo maana mababa wa kanisa walipenda kutumia msemo kwamba kanisa ni mahali ambapo roho hustawi. Tunaweza pia kulitazama kanisa wapendwa kama sakramenti katika Kristo, likiashiria umoja kamili. Katika Kristo wapendwa, kanisa ni kama sakramenti au ishara na chombo cha kuwaunganisha watu kiundani na Mungu na kuleta umoja kati ya wanadamu wote. Tunayasoma haya katika hati ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano, Kristo ni Mwanga wa Mataifa, kipengele cha kwanza. Kinaendelea kusema kwamba wabatizwa wote huunda kanisa ambalo ni taifa jipya la Mungu, ambalo limeandaliwa na kuashiriwa na taifa la Mungu la kale, yaani Israeli. Hivyo waamini wa Kristo ni wale ambao wakiwa wameungana na Kristo kwa njia ya ubatizo wamefanywa kuwa taifa la Mungu, na kwa sababu hiyo, kwa namna yao wanashiriki kazi ya Kristo ya kikuhani na kinabii. Mwanzo wa kanisa kuonekana na mwisho wake wapendwa, unajidhihirisha pale Mungu Baba alipoazimia kuwakusanya watu wote waaminio katika Kristo katika kanisa takatifu lililoashiriwa, yaani prefigurata, tangu mwanzo wa ulimwengu na kutayarishwa kwa namna ya ajabu katika historia ya taifa la Israeli na katika Agano la Kale. Na katika nyakati za mwisho, kanisa hilo hilo lililowekwa na kudhihirishwa kwa mmiminiko wa Roho Mtakatifu, na tena mwishoni mwa karne litakamilishwa kwa utukufu. Ufalme wa Mungu katika kanisa wapendwa, ambalo ndio ufalme wa Kristo uliopo tangu sasa kati yetu katika fumbo, linakuwa wazi hapa duniani kwa uwezo wa Mungu. Mwanzo na kukua kwa kanisa vimeonyeshwa kwa ishara za damu na maji zilizotoka katika ubavu uliochomwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo msulubiwa, kama tunavyosoma katika Injili ya Yohane sura ya 19 aya ya 34. Wapendwa, fumbo la kanisa takatifu linajidhihirisha katika kuanzishwa kwake lenyewe, maana Bwana Yesu Kristo alianzisha kanisa lake kwa kuihubiri habari njema, yaani ujio wa ufalme wa Mungu ulioahidiwa tangu karne nyingi katika maandiko matakatifu, kama tunavyoweza kunukuu tukisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Rejea Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 15 na Injili ile ya Mathayo sura ya 4 aya ya 17. Ufalme huo unang'aa wazi mbele ya watu katika neno la Kristo, katika matendo yake na uwepo wake. Mpendwa msikilizaji, baada ya kupata utangulizi huo kwa ufupi, nikualike sasa tutazame kwa kifupi kabisa maana ya kanisa. Wapendwa, neno kanisa ambalo kwa Kilatini na Kigiriki natokana na neno eklesia, kwa asili yake hutumika kuashiria kusanyiko la watu na kipekee kabisa ni kusanyiko lenye mlengo wa kidini. Neno kanisa, wapendwa, linatumika mara nyingi katika Agano la Kale la Kigiriki kuonyesha kusanyiko la taifa teule mbele ya Mungu. Hii, wapendwa, inaturudisha nyuma kukumbuka na kutazama kanisa kama kusanyiko la Sinai, ambapo tutakumbuka wana wa Israeli walipokea sheria na walipofanywa na Mungu kuwa taifa takatifu. Tunayasoma haya katika kitabu cha Kutoka sura ya 19. Wapendwa, ni tendo la kukiri na kutambua urithi wa kusanyiko hilo pale tunapoitaja jumuiya ile ya kwanza ya watu waliomsadiki Kristo kuwa ni kanisa. Ukirejea neno la Kigiriki Kyriake, ambapo neno kanisa latoka, la maanisha kile kilicho cha Bwana. Ndiyo kusema muasisi na mmiliki wa kanisa ni Mungu mwenyewe. Katika Agano Jipya, wapendwa, tunapoendelea kuangazia ufahamu mintarafu kanisa, Kristo anayathibitisha na anathibitika kuwa kichwa cha taifa hili au kusanyiko hili ambalo nalo hufanyika kuwa mwili wake. Rejea waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza ya 22 na waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya kwanza aya ya 13, pia waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 3 aya ya 6. Wapendwa, Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano pia katika hati yake hiyo hiyo Kristo Mwanga wa Mataifa unasisitiza pia juu ya muunganiko huo kati ya Kristo na kusanyiko hilo, na unamchora Kristo pia kama kichwa na kusanyiko, kichwa cha kusanyiko na kusanyiko kama mwili wake Kristo. Rejea hati hiyo Mwanga wa Mataifa kipengele cha 9. Katika lugha ya Kikristo, wapendwa, neno kanisa la maanisha kusanyiko la kiliturujia kama tunavyosoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 18 na sura ya 14 aya ya 19. Pia kanisa humaanisha jumuiya ya mahali fulani kama tunavyosoma waraka wa kwanza pia wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya 2. Pia kanisa pia linachoreka kama jumuiya yote ya waamini. Rejea haya pia katika waraka huo huo wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 19 na waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya kwanza aya ya 13. Wapendwa, tunapoyatazama haya tukumbuke kuwa maana hizi tatu zinazochorwa katika maandiko matakatifu hazitengani kamwe.
Asante sana Frater Benjamin Charia kwa huo utangulizi na kwa namna ambavyo umeweza kutupitisha juu ya maana ya kanisa pamoja na nukuu ambazo umeweza kuzifanya. Mpendwa msikilizaji, unaweza ukatufuatilia hapa na ukashiriki nasi kwa kutuma ujumbe mfupi namba 0746112235. Narudia 0746112235. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi ili kuweza kushirikiana nasi hapa studio.
Mpendwa msikilizaji, kama ambavyo umesikia Frateli Benjamin Chalia amejaribu kutueleza hapa utangulizi na kwa namna ya pekee kujaribu kutupa picha ya hili kanisa ambalo kwa kweli tunalizungumzia leo hii na kanisa kama fumbo. Lakini Frateli Benjamin Chalia, nikurudishe nyuma kidogo. Umezungumzia namna mbalimbali kwamba kanisa ni kama sakramenti katika Kristo. Sasa mpendwa msikilizaji, unaweza ukamfafanulia kidogo tunapozungumzia kanisa ni kama sakramenti katika Kristo.
Asante sana Frate Pasco Kasona. Bila shaka mpendwa msikilizaji, tunapozungumza pia kuhusu sakramenti na tunaporejea pia mafundisho ya Kanisa Katoliki, tunajua bayana kwamba sakramenti ni ishara au alama wazi ambayo imewekwa na Bwana wetu Yesu Kristo ili kutuletea sisi neema ya wokovu. Hiyo ndiyo maana ya sakramenti. Na tunapolifananisha kanisa na sakramenti katika Kristo, ni kualike turejee kidogo kuangalia asili au tabia ya kanisa. Kanisa lina asili au tabia mbili. Mosi, kanisa tunaweza kulitazama kama kanisa lionekanalo, kadhalika tunaweza kulitazama kanisa kama kanisa lisiloonekana. Na katika sura hizi mbili, kanisa lionekanalo na kanisa lisiloonekana, ndio tunaweza kupata pia picha na kuelewa zaidi kuhusu sakramenti, kwamba panakuwa na alama wazi, alama inayoonekana ikiashiria kile kisichoonekana kinachoweza kutuletea sisi neema ya wokovu. Na hivi kwa kuwa kanisa ni kusanyiko linaloonekana na jumuiya ya kiroho la duniani na la mbinguni, lina sehemu moja ya kibinadamu na sehemu nyingine ya kimungu kama nilivyokwisha kusema, kama ilivyo pia sakramenti. Na kwa ulinganifu ulio mzuri, kanisa hufananishwa na fumbo la neno lililofanyika mwili. Maana kama vile maumbile ya kibinadamu yaliyotwaliwa na neno wa Mungu na kuunganika naye kwa njia isiyotenganika, yanavyomtumikia kama chombo cha wokovu chenye uhai, vivyo hivyo muundo wa kijamii wa kanisa unamtumikia Roho wa Kristo anayeuhusisha kwa ajili ya kuukuza mwili. Tunaweza kusoma pia waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso ile sura ya 4 aya ya 16. Kanisa moja tu la Kristo ambalo tunaliungama katika kanuni kwamba ni moja takatifu Katoliki na la mitume. Ni ndani ya kanisa Katoliki kanisa linavuka mipaka ya nyakati na mataifa. Kumbe ndiyo tabia ya kanisa, na hiyo ndiyo inayotufanya tulilinganishe kanisa na sakramenti.
Asante sana Frate Benjamin Chalia, nadhani mpendwa msikilizaji atakuwa amekupata vizuri. Tukiendelea mbele kidogo sasa, ili kanisa limejaribu kuelezwa katika mfumo huo, ni kurejelee Frate Andrea Kasoliwe. Unaweza ukatupa walau kwa kifupi hili kanisa sasa linaonekana lina majina mengi. Unaweza ukatuambia ni kwa kiwango gani kanisa hili linaweza likatambulikanaje majina haya ya kanisa kama ambavyo tumejaribu kupata hapa picha. Karibu sana.
Asante sana Frateli Pasco Kasona kwa swali hili dogo ambalo pia linaendana sana na maelekezo yaliyokwisha kutolewa na Frateli Benjamin Chalia. Tunapoongelea juu ya kanisa, kweli linaweza likafahamika kwa majina mbalimbali kama vile vitabu vyetu vya maandiko matakatifu vinavyotueleza kwamba tukirejea hata katika Agano la Kale, ili kanisa lilitabiriwa kwamba lipo tangu mwanzo wa uumbaji, na ndiyo maana tunaweza tukakutana na picha ya kanisa kama taifa la Israeli. Taifa la Israeli lilikuwepo kama taifa teule la Mungu. Kwa hiyo ule uteule wake basi likawaingiza wanadamu katika ile fumbo la kanisa katika agano hilo, ambalo ukija katika Agano Jipya utakutana na ufunuo kamili wa hilo kanisa. Tunaita kanisa takatifu Katoliki au kanisa la watu wapya wa Mungu, kwamba umefanywa upya kwa njia ya kifo, mateso na ufufuko wa Kristo, ambaye ndiye mwanzilishi sasa wa kanisa hilo, kama mada ijayo ambavyo itafafanua vizuri juu ya msingi na kazi ya kanisa hapa ulimwenguni.
Asante. Sasa hapo umejaribu kutuambia kama kanisa kwamba lilitabiriwa tangia mwanzo lilikuwepo. Unataka kutuambia kwamba kanisa hili ambalo tunaliona, je, halijaanza kipindi cha Kristo
Hapana, kama mtangulizi Frateli Benjamin alivyoongea kwamba kanisa lina sura mbili, kwamba linaloonekana na lisiloonekana.
na lisiloonekana? Ndio.
Ndio. Sasa katika mpango wa Mungu kwa kweli tunasema kwamba kanisa lilikuwepo, kanisa lipo na litaendelea kuwepo. Sasa kanisa letu la hapa ulimwenguni ambalo ni kanisa safiri, yaani tunasafiri.
Ndio.
Kuna kanisa ambalo lile ambalo sasa la washindi ambalo daima ndo tunalitegemea sisi ambao tupo katika kanisa hili linalosafiri.
La washindi.
Kwa hiyo kwa namna hiyo basi, katika ile kanisa, ile nyanja ya kwamba kanisa linaonekana na lisiloonekana, kanisa lilikuwepo kama vile lisivyoonekana, lakini lilikuwepo katika mpango wa Mungu wa uumbaji.
Asante sana, asante sana. Sasa kuna msikilizaji mwenzangu ambaye yuko pale hivi Itaga.
Ndio.
Anataka kujua, yeye anajua kanisa ni jengo.
Aha.
Sasa unawezaje kutofautisha kwamba yani unaposema kwamba taifa ni taifa tena, kanisa hili linaonekana ni taifa, unaweza ukamweleweshaje ili akuelewe?
Ndio.
Sasa tunapozungumzia kanisa kama taifa la Mungu, kanisa kama taifa jipya, Yerusalemu mpya, sasa unawezaje kumfafanulia aweze kutofautisha?
Ndio.
Yeye anajua kanisa ni nyumba, ni jengo fulani.
Ndio, kanisa kwa upande mwingine ni jengo, kwa sababu pia nje ya kanisa kama kanisa lisiloonekana kuna kanisa linaloonekana ambayo sasa ni mfumo wa kuwaweka watu pamoja kwa ajili ya kumwabudu, kumsifu na kumtukuza Mungu. Tunakusanyikaje? Tunakusanyika kama watu, tunakusanyika mahali ambapo pia pemewekwa, pemetengwa kwa ajili ya hili kazi, ambayo pia msingi wake tunavyoelekezwa ni uliwekwa juu ya msingi Petro ndo aliwekwa katika kanisa hili akapewa funguo. Lakini sasa tunaposema funguo haimaanishi kwamba Yesu aliingia mfukoni akatoa zile funguo au mitume walijenga msingi. Hapana, hilo ni kanisa, ni maneno ambayo yanatusaidia tuelewe ili kanisa limetokea wapi, limesimama katika msingi gani. Je, huu msingi unaweza ukatikisika au hautikisiki? Kwa hiyo tunaposema jengo ni jumuiya ya watu sasa wanapokutana kwa ajili ya kumsifu, kumtukuza na wenyewe pia wapate kutakatifuzwa.
Asante sana. Asante sana Frateli Andrea Kasoliwe, naona kabisa uko vizuri kwenye haya mambo. Sasa nikurudie Frateli Benjamin Chalia. Katika mazingira yetu haya, hili kanisa tulifananishe na nini?
Asante sana Frateli Pasco Kasona. Tunapoendelea na mada yetu hii nzuri kabisa kuhusu kanisa, katika mazingira yetu basi, na kama ambavyo Frateli Andrea amekwisha kutueleza kwamba tunaweza kulitazama kanisa kama jengo, tunaweza kulitazama kanisa kama watu, yani taifa teule. Na hivi sasa mambo haya mawili, bila shaka mpendwa msikilizaji atapenda sasa kufahamu katika mazingira yetu haya, taifa hili ni nani au jengo hili ni la namna gani, na katika mazingira yetu tunaweza kuliona vipi kanisa. Na hivi iko mifano kadha wa kadha katika mazingira yetu ambayo kwayo inaweza kutusaidia kulichora kanisa na kuona kwamba kumbe tunapozungumza kuhusu kanisa ni kitu hiki. Kanisa wapendwa, lina haki ya kufananishwa na vitu mbalimbali. Mosi, tunaweza kulifananisha kanisa na zizi. Tunapozungumza zizi, bila shaka tunafahamu ni mazingira ambako tunatunza mifugo yetu. Na zizi ambalo tunaweza kulifananisha na kanisa ni zizi ambalo mlango wake mmoja na walazima ni Kristo mwenyewe. Hapo katika mazingira yetu pengine tunaweza tukaona tunakuwa na mazizi ambayo pengine yanakuwa na milango mbali mingi, pengine zaidi ya mmoja. Lakini zizi tunaloweza kulifananisha na kanisa ni lile ambalo lina mlango mmoja tu, na mlango huu ni Kristo ambaye yeye alisema pia yeye ni njia, ukweli na uzima. Kwa yeye ndipo tunapaswa kupita. Na ni kundi ambalo pia Mungu mwenyewe alitabiri kuwa yeye mwenyewe atakuwa mchungaji wake.
Na ambalo kondoo wake hata kama watatawaliwa na wachungaji wa kibinadamu wanapelekwa daima kwenye malisho na wanalishwa na Kristo mchungaji mwema ambaye ameutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Na tunaweza tukayaona haya tunaposoma Injili ya Yohane sura ya 10 aya ile ya kwanza hadi ya 10, na huu mtaguso wa Kristo mwanga wa mataifa sura ile ya 6. Lakini wapendwa, kwa kuongezea kidogo katika hilo ambalo ametueleza pia Frateli Andrea hapa, tunapoweza pia kulifananisha kanisa na jengo, kanisa kama jengo. Wapendwa, tunapolitazama kanisa kama jengo la Mungu, Mungu mwenyewe ambaye amelifananisha na jiwe ambalo wajenzi walilikataa, lakini limekuwa jiwe kuu la pembeni au jiwe kuu la msingi kama tunavyosoma katika Zaburi ya 18.
Ndio.
Wapendwa, Kristo mwenyewe amelijenga kanisa hilo juu ya mwamba, yaani Petro, na limepata uthabiti na umoja. Jengo hili daima hupambwa kwa majina mbalimbali, kama vile nyumba ya Mungu ambamo familia yake yakaa, makao ya Mungu katika Roho Mtakatifu, makao ya Mungu pamoja na wanadamu. Na pia tunaweza kuitazama kanisa likiwa linaitwa pia kama hekalu takatifu, ambalo likiwakilishwa kwa njia ya mahali patakatifu palipojengwa kwa mawe, ambalo limeheshimiwa na mababa watakatifu, ambalo liturujia kwa haki hulifananisha na mji mtakatifu Yerusalemu mpya.
Ndio.
Kwa kweli wapendwa, sisi waamini wa Kristo hapa duniani katika kanisa hilo ni kama mawe hayo yaliyo hai yanayoingia ndani ya jengo hilo. Mji huo mtakatifu tunaouona hapo, kama tulivyoona hapo juu tunapolitazama kanisa kama jengo na likiwa na majina hayo, moja ya majina ni mji mtakatifu. Sasa tunapolitazama kanisa kama mji mtakatifu, ndio mji ule ambao anautafakari Yohane na anatutafakarisha pia mji huo anapouonyesha ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, mji ambao umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Tunayasoma haya pia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya 17 na sura ya 19 aya ya 7. Wapendwa, kanisa pia huitwa Yerusalemu ya juu, au tunaweza kulitazama kanisa pia kama mama yetu. Linaelezwa kama mchumba asiye na doa na mwana kondoo asiye na doa, ambalo Kristo amelipenda akajitoa kwa ajili yake ili makusudi alitakase, nalo ameliunganisha kwa kifungo kisichovunjika na kamwe haachi kulilisha na kulitazama. Na hapo wapendwa, tunapolitazama kanisa kama mama yetu, nilipenda pia tutazame kidogo kwamba kwa nini tunalitazama zaidi kanisa kama mama, na mara nyingi tumekuwa tukilitambulisha kanisa kama mama kanisa. Penda tuangalie kidogo na tujifunze kwa nini tunalitambulisha kanisa kama mama. Na ili tuweze kuelewa vizuri sababu ya kanisa kutumia neno mama, niwaalike tuweze tu kutazama mfano tu wa kawaida, tukitazama wajibu wa mama katika familia zetu za kawaida. Na wajibu huo wa mama katika familia ndio tutapasika sasa kuhusianisha na kanisa. Mosi, kama tunavyofahamu, wajibu wa mama kwenye familia ni kuzaa. Wajibu wa kwanza kabisa wa kanisa pia, wapendwa, ni kuzaa upya au kutuzaa sisi sasa ambao tunakuwa katika kanisa kwa sakramenti ya ubatizo. Tunapozaliwa kwa sakramenti ya ubatizo ndani ya kanisa, tunafanyika kuwa watoto wa kanisa na kanisa linafanyika kuwa mama yetu, kama tunavyosoma Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 8. Lakini pia wajibu wa pili wa mama katika familia ni kunyonyesha au kulisha mwanaye chakula. Kadhalika, wajibu huo wa pili wa mama unauianishwa pia na wajibu wa kanisa ambalo lina wajibu wa kuwalisha waamini waliozaliwa upya kwa sakramenti ya ubatizo neno la Mungu ili wakuwe kiroho. Naweza kusoma Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 23, kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 5. Wajibu wa kulisha hauishii tu kwenye neno la Mungu wapendwa, bali pia kulisha waamini Ekaristi Takatifu kama tunavyosoma Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 53 hadi ya 58. Wajibu wa tatu wa mama katika familia ni kulea na kukuza watoto kwa mafundisho na adabu njema, na ikibidi Pengine hata kutumia adhabu fulani. Kadhalika, kanisa kama mama wa waamini lina wajibu wa kuwalea waamini kwa mafundisho mbalimbali ili waukulie wokovu, hasa kupitia sakramenti za kanisa, kupitia mamlaka ifundishayo au mamlaka funzi, yaani maklero, mababa wa kanisa, katekisimu ya kanisa Katoliki, mitaguso na mafundisho mbalimbali. Na tunayasoma pia haya katika Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 18 na kuendelea.
Asante sana Frate Benjamin Chalia. Wakati unaendelea kutuwasilishia umama wa kanisa, sasa nimemuona ndugu Frateli Kasoliwe hapa amechangamka ghafla. Kasoliwe, unataka kusema nini?
Asante sana ndugu mwezeshaji wa kipindi hiki. Frate Benja ameongea vizuri sana kuhusu jina la kanisa tunavyoliita kama mama.
Ndio.
Mimi ningependa kidogo nimpitishe Mkristo huyu msikilizaji kidogo tu kwenye historia kidogo ya kanisa. Ili neno mama lilileta mkanganyiko na mafundisho potofu.
Ndio.
Tukikumbuka wakati wa karne zile za ya tano ile pale yalikuja mafundisho potofu sana kwa ndugu yetu Nestorius, Nestorianism, ambao alikuja walikataa umungu wa ubinadamu wa Yesu Kristo na umama wa Mama Bikira Maria, kwamba Mama Bikira Maria sio mama wa Mungu bali ni mama wa mwanadamu.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa sababu gani? Walisema kwamba Yesu Kristo ni zao la tuseme ni muunganiko wa vitu viwili, ambavyo kitu cha kwanza walisema kuna asili ya umungu na asili ya ubinadamu. Kwa hiyo katika ule upande wa asili ya mwanadamu wakamweka mama pale kwamba katika hii asili ya mwanadamu Maria alimzaa mwanadamu na sio Mungu.
Ndio.
Sasa ndio ukaja ule mtaguso wa Ephesus mwaka 431 ukasema hapana.
Ndio.
Wazee na mababa wa kanisa wakasimama kidedea, wakasema hapana, mnataka kupotosha.
Kasimama wima.
Wakaja na ile neno la Theotokos.
Ndio.
Theotokos, mama wa Mungu.
Ndio.
Kwa nini mama wa Mungu? Alitayarishwa, Bikira Maria alitayarishwa tangia mwanzo. Ndio maana tunamuita Mama Bikira Maria mkingiwa. Mkingiwa, kile kitendo cha kukingiwa alitayarishwa.
Kabisa.
Alitayarishwa Imakulata maana yake. Sasa ndo mtaguso huo wa Ephesus wa mwaka 431 ukaja na ile mfundisho Theotokos, mama wa Mungu, Kristo, nafsi ya pili ya Mungu, akatwaa mwili akakaa kwetu.
Ndio. Ndio.
Umwilisho, yani incarnation, inaelezewa sana katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 4.
Ndio.
Neno wa Mungu akatwaa mwili akakaa kwetu.
Akakaa kwetu.
Kwa hiyo Walatini wanasema ex Maria, ex Maria, yani from Mary, kutoka katika nyama, kutoka katika mifupa, kutoka katika damu ya Bikira Maria alizaliwa Yesu Kristo, na sio bahasha kama uzushi mwingine unavyoendelea.
Mary.
Mama Bikira Maria sio bahasha.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana Frater Andrea Kasoliwe. Nadhani hapo sasa tumepata kidogo kuchepuka ili kuzungumzia umama hasa wa Mama Bikira Maria. Tuendelee Benjamin Chalia, ulikuwa unazungumzia juu ya hiki kipengele cha tatu kwamba wajibu wa mama kwenye familia ni kulea na kukuza, kumkuza mwanae kwa mafundisho na adabu njema, ikibidi kwa kumchapa kiboko. Na wanasema kwenye kitabu cha Mithali, ampendaye mwanae atafuruliza kumpiga. Basi karibu tuendelee.
Na nashukuru sana Frate Pasco na nimshukuru pia Frate Andrea kwa kuturejesha katika historia ya kanisa kwamba kwa nini tumekuwa tukitazama kanisa kama mama. Ni kweli limekuwa likileta mkanganyiko, na kama ambavyo basi ametupitisha mababa wa kanisa wamekwisha fanya jitihada nyingi sana la kuondoa mkanganyiko huo miongoni mwa waamini, na bado wanaendelea kufanya jitihada nyingi, kwani katika nyakati tulizo nazo ninyi ni mashahidi, bado pia wamekuwa wakiibuka watu wengi wanaojaribu kupinga hilo.
Kwa kuleta hoja basi wakijaribu kutazama mambo haya kwa mtazamo wa kidunia zaidi. Lakini mababa hawachoki, kanisa halichoki daima kutoa mafundisho yake. Basi kama tulivyoendelea kuona, tunalitazama kanisa kama mama kutokana na sifa, tabia na wajibu wake. Na kama tulivyoweza kutazama sifa hizo na tumekwisha kuitazama sifa hiyo ya tatu, kwamba kama ilivyo mama wa familia alivyo na wajibu wa kuwalea watoto wake, kuwakuza kwa mafundisho na adabu njema, na wakati fulani hata ikibidi kuwaadhibu, kanisa kadhalika lina wajibu huo. Na ndiyo maana tunaweza tukaona pia hata katika kanisa, kanisa lililo na miongozo, kanisa lililo na taratibu zake, basi inapotokea pengine miongoni mwa wanakanisa basi ameenda kinyume na maelekezo ya kanisa, basi kanisa lina taratibu zake za kufanya ili kumrudisha mwanakanisa ndani ya familia hiyo, ikiwa ni ishara ya upendo kabisa ili kanisa lisafiri pamoja. Basi sifa ya nne au wajibu wa nne wa kanisa tukiulinganisha na wajibu wa mama kwenye familia ni kuadabisha. Na sifa na wajibu huu basi haukinzani sana na hii sifa ya tatu, kwamba kama kanisa lilivyo na wajibu wa kuadabisha wale wanaokwenda kinyume na taratibu zake na kuwaongoa waamini, kama tunavyosoma waraka ule wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya pili. Basi ndio haya ambayo nimekuwa nikieleza kwamba kanisa pia lina wajibu wa kuwarudisha wale wanaoenda kinyume, ili basi kanisa liweze kusafiri kama kundi moja chini ya mchungaji mmoja. Na wajibu wa tano wa kanisa tukiulinganisha na wajibu wa mama katika familia ni kuwaweka safi wanaye nyakati zote. Na kwa mfano katika familia zetu tunajua mama zetu wamekuwa wakijitahidi sana kuwaweka safi watoto. Utaona wakiwaogesha, wakiwavika mavazi mazuri, wakiwapatia vitu vinavyowafanya watoto kuonekana nadhifu wakati wote. Kadhalika kanisa lina wajibu huo, wapendwa, wa kuwaweka safi waamini kiroho kwa sakramenti ya upatanisho. Kumbe tukaweza kusema mengi, lakini kwa sababu ya muda, basi uwiano huu wa kanisa na mama ni kutokana na tabia, kutokana na majukumu ya mama katika familia, ambayo majukumu hayo pia kanisa linayatekeleza kwa watoto wake.
Asante sana Frate Benjamin Chalia. Mpendwa msikilizaji, nikualike tena kama una chochote, kama una swali, kama una cha kuchangia, nikukaribishe kwa kutumia ujumbe mfupi ututumie hapa studio namba 0746 11 22 35, 0746 11 22 35. Naona hapa kuna kidogo kuna kitu ambacho tunaweza tukaweza kujiuliza, na mpendwa msikilizaji, naona hapa yawezekana labda amepata mkanganyiko. Sasa kwa kulieleza hivi kanisa, yeye huko mtaani anajua kwamba kuna makanisa siku hizi yako mengi, kanisa sijui la nani, jirani yake pale anaona kuna kanisa na kuna watu wengine mara wazee wa kanisa. Sasa tunapokuja kuzungumzia juu ya kanisa, hivi Kristo alianzisha makanisa mangapi? Benjamin Chalia, unaweza ukatupitisha kwa kifupi hapo?
Asante sana Frate Pasco kwa swali hilo, na bila shaka basi katika nyakati zetu ni moja kati ya changamoto kubwa sana ambazo tunazo na tunazipitia. Swala la kuibuka kwa madhehebu ni swala la kihistoria.
Ndio.
Basi mtaalamu wa historia ya kanisa hapo atatupitisha kidogo. Hili limekuwa kihistoria, japo ndani yake pia tunaweza kuona kunaweza kuwa na mpango wa Mungu katika yote hayo. Tukirejea historia hiyo ya kanisa kwa ufupi, mtaalamu ataingia kwa undani zaidi. Tunajua wazi kwamba Kristo alianzisha kanisa moja tu, na kama tunavyofahamu kanisa ambalo lilianzishwa na Kristo chini ya Petro na akawakabidhi mitume kama waanzilishi wa mwanzo wa kanisa, na tulivyoona halikuanzishwa kanisa kama jengo, lakini lilianzishwa kanisa kama watu, kama taifa hilo.
Ndio.
Ndio maana tunasema anapomwambia Petro kwamba wewe ndiye Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
na anampatia funguo. Hatuoni vile vitu vinavyoonekana kama funguo, hatuoni vitu vinavyoonekana kama kanisa jengo, lakini linalosikika pale ni neno la Kristo akianzisha kanisa. Na tunapozungumza kanisa ni hilo moja ambalo Kristo mwenyewe alilianzisha. Kwanza kwa kukujibu kwamba Kristo makanisa yalianzishwa mangapi na Kristo? Kwa kujibu hilo nipende kukujibu na kumjibu msikilizaji kwamba Kristo alianzisha kanisa moja. Sasa kwa nini leo hii tunasikia kuna mgawanyiko wa makanisa na nini? Kwa kweli, kwa kifupi kabisa, sababu ya yote hayo ni mahangaiko ya mwanadamu katika kumuelewa Mungu. Mahangaiko ya mwanadamu katika kumuelewa Mungu ndiyo sababu ya mwanzo kabisa mpaka leo hii tunaona sasa kila wakati tumekuwa na mgawanyiko, tumekuwa na mgawanyiko wa madhehebu mengi, na wakati mwingine yanaweza pia yasiwe na nia. Mwanzo nimesema kwamba kunaweza kuwa na mpango wa Mungu ndani yake ili watu waweze kujua zaidi Mungu anataka nini, lakini yapo sasa nyakati hizi yanayochipuka na kuibuka yasiyo na mpango wa Mungu ndani yake. Kumbe kwa sababu hiyo ni mada nyingine ambayo tutaizungumza, lakini basi kwa kifupi nipende kuliweka vizuri, mgawanyiko na kuibuka kwa madhehebu mengi ni mahangaiko tu ya mwanadamu katika maisha yetu haya ya kila siku.
Asante sana. Nimekuelewa vizuri hapo unaposema mahangaiko ya mwanadamu, na pale ulipogusia kwamba Kristo alivyomwambia Petro katika ile Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 18 kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Umenikumbusha leo hii ni tarehe 29 ambapo tunaazimisha sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume, miamba ya kanisa hii. Frate Kasoliwe, unaweza ukaongezea chochote hapo juu ya umoja wa kanisa, tunaposema hili kanisa ni moja, pamoja na sifa zingine tukiacha utakatifu wake na utume wake. Tunaposema kanisa ni moja hili, nini hasa ambapo tunataka kuzungumzia hapo?
Asante sana Frateli Kasona. Basi jibu langu aliko mbali sana na Frateli Benjamin. Kwa kweli kanisa lilianzishwa ni moja. Tunapata uthibitisho huu katika Biblia Takatifu kwamba ilikuwa ni mpango wa Mungu, sawa, kwamba yeye zamani aliyenena kwa vinywa vya mababu zetu alikuja akanena kwa vinywa vya manabii.
Ndio kabisa,
Sasa nyakati zetu amekuja kunena kupitia mwanaye wa pekee Yesu Kristo, ambaye alikuja sasa, ambaye ndio tutaona kwamba ni msingi wa kanisa.
ndio,
Lakini makanisa mengine yametokea wapi? Tuna kanisa moja, kwamba ukirejea katika historia ya kanisa kulitokea kipindi kile cha Reformation, ndio ukaja schism ile ya mwaka 1054, ndio walitokea, kwa sababu tukirejea nyuma pia kama nilivyoelezea, baada ya kanisa kupata uhuru wake kamili kutoka kwa wenye utawala mbalimbali za kifalme katika ile karne ya tano ya ngapi, enzi za wafalme kina Konstantini, kanisa lilipata nguvu, kanisa la Roma lilipata nguvu kwa sababu sasa alikuwa tena chini ya tawala zile za kifalme.
ndio, ndio, ndio,
Mfalme alidelegate, akalipa uhuru kanisa, akalisapoti kwa kila kitu. Sasa katika karne za kati hiyo likaja mambo ya Reformation kina Martin Luther, unakumbuka kwenye historia yetu ya kanisa.
Kabisa,
Ndio sasa Reformation ikaanza kutokea hapo, kanisa likagawanyika mpaka kwenye schism huku mwaka 1054 tukapata makanisa mengi, lakini asili yake ukiangalia walitoka wapi? Walitoka katika lile lile kanisa moja ambalo lilianzishwa na Yesu Kristo mwenyewe. Na ndio maana katika Injili hiyo ya Yohane ukisoma sura ya 10 aya ile ya 16 na kuendelea, anakwambia bado kuna kondoo wengine wapo nje ya hili zizi, lakini lengo nao bado waingie kwenye hili zizi moja
kabisa, la mchungaji mmoja, ndio,
na mchungaji mmoja Yesu Kristo. Ndio maana mwanateolojia mmoja anaitwa Karana hata anazungumzia wale ambao kweli hawajaisikia Injili, lakini Wanaishi kulingana na dictate na dhamiri zao, kwamba wanaishi kulingana na uongozi na dhamiri, lakini bado hawajaipokea Injili.
Ndio.
Anawaita Wakristo wasiojulikana, anonymous Christian, lakini wanaongozwa na dhamiri ambayo kwa kweli dhamiri yao ni kutenda mapenzi ya Mungu, kutenda mapenzi ya Kristo.
Ndio.
Na ndio maana kanisa kama la kimisionari sasa linaelezea sasa kanisa hili linakuja kufanya kazi ya umisionari katika ile decree ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano, Ad Gentes, yani kanisa ya watu wa mataifa, linakuja kuelezea sasa kama vile Baba alivyomtuma Mwana, Mwana anamtuma Roho Mtakatifu kupitia mitume wake ili hii habari njema izidi kuwafikia.
Ndio. Kwa ajili ya watu wa mataifa. Ndio. Anamtuma Roho Mtakatifu. Ndio. Watu wote.
Lakini ni matumaini ya kanisa kwamba ili mwisho wa siku tuje kuwa na mchungaji mmoja na zizi moja.
Ndio.
Ndiyo lengo kabisa la kanisa hili ambalo moja ni takatifu.
Asante, asante sana Frate Andrea Kasolio, asante sana.
Asante sana.
Umegusia kitu kimoja kizuri sana Benjamin Chali hapo.
Na
Nikurudie hivi sasa alivyosema kwamba lengo la kanisa hili watu wote waokolewe. Tunaweza tukasema sasa kama alivyosema Mtakatifu Spriano, nje ya kanisa Katoliki hakuna wokovu. Ukirejea na hati ya juu ya kanisa namba 16 Lumen Gentium inazungumzia wokovu wa watu ambao wengine ambao sasa wanaishi kwa namna fulani. Unaweza ukatuambia hapo nje ya kanisa hivi kuna wokovu?
asante sana Frate Pasco Kasona.
Ndio.
Kwanza ninafikiri mkanganyiko unaowapata watu wengi kutokana na hilo alilolisema Mtakatifu Spriano kwamba nje ya kanisa hakuna wokovu, na ambavyo kwa kweli wakati wa mtaguso wa kwanza wa Vatikano ndipo ambapo lilileta kweli sintofahamu, ambapo likaja kupatiwa majibu vizuri wakati wa mtaguso wa pili wa Vatikano. Na mtaguso huu uliweza kutoa ufafanuzi mzuri kwamba tunapozungumza au Mtakatifu Spriano alipozungumza kwamba nje ya kanisa hakuna wokovu, maana yake nini?
Ndio.
Sasa nitarejea hapa nilipokuambia kwamba hata kanisa lilipoanza kuwa na mgawanyiko, na Frate hapa ameongelea kuhusu ule mgawanyiko uliotokea mwaka 1054, nikagusia kwamba katika mgawanyiko huo ziko sababu ambazo tunaweza kuzitazama kama mpango wa Mungu.
Ndio.
Japo nyakati zetu tunaweza tukawa tuna mgawanyiko usiokuwa wa kimungu.
Kabisa.
Sasa nitazungumza hili katika sababu au mgawanyiko ambao unaweza ukawa na maelekeo ya kimungu, kwamba tunapozungumza nje ya kanisa hakuna wokovu, tafsiri yake ni hii.
Kabisa.
Yapo madhehebu ambayo ni nje ya kanisa Katoliki, ambayo katika mafundisho yake, katika maelekezo yake hayapingani kamwe na yale ambayo kanisa hili moja takatifu Katoliki na la mitume linafundisha.
Kabisa.
Madhehebu hayo ambayo yanafundisha yale ambayo Kristo mwenyewe kwa hakika ameelekeza yawafikie watu wake, hao tunawachukua kama watoto wa mama huyu kanisa, na manake hawa hawapingani na kanisa, na hao wamo ndani ya kanisa, hao hawako nje ya kanisa.
Ndio.
Na hivi kama unafundisha lililo kadiri ya takwa la wokovu, uko ndani ya kanisa hili hili, na anayefundisha nje na hayo ndiye aliye nje ya kanisa, na kwake wokovu ni historia tu.
Asante sana kwa kweli ulichokizungumzia kwamba yule ambaye anazungumzia anafundisha kwa kadiri ya kanisa linavyofundisha, kwa sababu kanisa tunasema ndo lina ukamilifu wa mafundisho ya kanisa juu ya imani yetu.
Naam, naam.
Lakini kwa nyongeza ya hapo tunaweza tukamnukuu Yesu mwenyewe alisemaje? Anasema kwamba asiye kinyume chetu yu upande wetu.
Hakika.
Kwa hiyo yeyote atakayefundisha kwa kadiri ya kanisa na tumeelezwa hapa utakatifu wa kanisa na namna lilivyo, kwa kweli huyo yu upande wetu.
Naam.
Anawezekana akawa anacheza ngoma yetu akiwa hapo jirani. Kasoliwe, una cha kusema hapo?
Asante ndugu kiongozi. Tunapoongelea kwamba nje ya kanisa Katoliki hakuna wokovu, pia ni neno pia linaleta mkanganyiko kwa sababu ulimwengu huu tuna falsafa nyingi.
Kabisa.
Falsafa nyingi hizi zinatupelekea Kuona kwamba kanisa Katoliki ni sawa tu na makanisa mengine. Kuna falsafa hizo zinakuja kwa sababu tunamwabudu Mungu mmoja, wote tuna nia. Sasa hiyo ni hatari sana katika shughuli za uinjilishaji, sio uinjilishaji katika kanisa, uinjilishaji katika kanisa.
Wokovu. Ndio. Ndio.
Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili wakati anatoa ule maelekezo yake katika ile Apostolic Exhortation ya Katekesi Tradendae, yani katekisimu katika nyakati zetu hizi.
Ndio. Ndio.
Kuna kipengele amegusia sana kuhusu mambo ya ekumene. Ekumene pia imeongelewa katika Mtaguso wa Pili wa Vatikano.
Ndio.
Lengo nini ekumene? Kwamba kuwaleta hawa Wakristo pamoja. Na Baraza la Maaskofu Tanzania lina kitabu limeelekeza kwamba hawa Wakristo wanapokutana ibada zao zifanyikaje?
Ziweje kabisa.
Ibada zao zifanyikaje? Lengo ni kuonesha kwamba ili kanisa Katoliki liweze kujimamanua kwamba lina utajiri wa mambo ambayo kiukweli yanatupeleka katika wokovu ulio kamili. Ni kweli makanisa mengine yana nyenzo ambazo zinatusaidia katika kumjua Mungu, lakini sasa kupitia ekumene, yani ecumenism, ni inaleta Wakristo pamoja, na hivyo ni wakati wa kanisa sasa kujimamanua na kujionyesha kwamba yenyewe lina utajiri huo, na ni wito wa Wakristo pia kuonesha kwamba wako imara katika imani hiyo na wanalitetea vizuri kanisa hilo. Tukumbuke katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 14, Petro amewekwa barazani pale, wanapigwa vita wasilihubiri neno la Mungu, lakini Petro anasema pimeni wenyewe muone kama ni vema sisi kuacha kumhubiri Kristo na kufata matakwa yenu, lakini sisi kwa dhamiri zetu, kwa sababu tunatambua yale tunayoyahubiri tumeyapokea kutoka kwa Kristo tuliyekula naye, tuliyekaa naye, hatutaacha.
La Mungu. Ndio.
Ni wito wa Mkristo.
Asante.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana Frateli Andrea Kasoliwe. Tuko nyuma sana ya wakati. Frateli Masawe, muda mwingi umekuwa uko kimya. Nadhani ulikuwa unajaribu kutafakari. Wanasema kimya kina kishindo. Unataka kutushirikisha nini? Karibu.
Ndugu wasikilizaji, ni kwamba mimi labda nataka niongelee kuhusu aina za kanisa, aina za kanisa. Kama Baba Chalia na Baba Kasoliwa alivyosema hapo kwamba kuna kanisa linaloonekana na kanisa lisiloonekana.
Onekana.
Ni kwamba kadiri ya mafundisho ya kanisa kuna makanisa matatu ambao la kwanza ni kanisa safiri, ambao mimi na wewe pamoja na ndugu msikilizaji tumo katika hilo kanisa.
Ndio. Ndio.
Bado tunasafiri, tunapambana kufikia utakatifu. La pili ni kanisa teseka ambalo tunaita liko kanisa ambalo liko toharani, ambapo ndugu zetu ambao pia walikuwa na imani kwa Kristo lakini kwa madhaifu ya kibinadamu basi hawakuweza kutimiza yale matakwa.
Ndio.
Kwa lazima upite sehemu kwa ajili ya kusafishwa kabla ya kuingia mbinguni, raha ya milele, ambapo hilo kanisa teseka linategemea sala zetu sisi ambao bado tunasafiri.
Kwenye raha ya milele. Ndio.
Ndio maana tunaomba kanisa limeweka utaratibu wa kuombea marehemu katika nia za misa. Hivyo ni waombe pia wasikilizaji kwamba wasidharau nia za misa, kwa kweli zina nguvu na zinaokoa ndugu zetu.
Ndio.
Kanisa la tatu ni kanisa shindi, ambao ni kanisa la watakatifu ambao wameshainuliwa tayari katika altare ya Mungu kule mbinguni, ambao wao sasa kazi yao ni kutuombea sisi ili na sisi basi tuweze kufikia ule utakatifu.
Asante sana Frateli Emmanuel Masawe, naona kwamba kweli ulikuwa unatafakari haya makuu ya Mungu. Kumbe ni mwaliko mpendwa msikilizaji wa kuwaombea, na tunaombea kwa kweli marehemu walioko toharani, hatuombei marehemu walioko motoni. Si ndio hivyo Bwana Kasoliwe?
Aise, walioko motoni,
Habari yao imeisha.
huo ni moto wa milele.
Asante sana. Basi kwa sababu ya muda nipende kukushukuru sana mpendwa msikilizaji, umekuwa nasi kuanzia mwanzo hadi sasa hivi, na tupende kuhitimisha kwa neno fupi, sekunde 2 Chalia, unaweza ukatufupishia kwa kifupi sana. Karibu.
Asante Frate Pasco. Basi kwa kifupi kabisa, mpendwa msikilizaji wa Radio TaaBoraFm, haya ni machache kati ya mengi sana ambayo yanafundishwa kuhusu kanisa. Tulichojaribu kukisema hapa ni kidogo sana.
Nikualike tu mpendwa mfuatiliaji na msikilizaji wa Radio TaaBoraFm, kuweka nafasi yako, nguvu yako na muda wako kujikita zaidi kufuatilia kuhusu mafundisho ya kanisa lako.
Asante sana.
Asante.
Asante sana Frateli Benjamin Charia. Nikualike tena Masawe utuweze kutufungia kwa sala fupi sana kwa sababu ya muda. Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunakushukuru Mungu kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki kwa Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Asante sana, nipende kukushukuru mpendwa msikilizaji kwa kuwa nasi na nikualike uendelee kufuatilia vipindi vyetu vya Katekesi Endelevu kama ambavyo leo hii tumeweza kushirikisha. Tukualike uendelee kuungana nasi na endelea kuitegea sikio redio TaaBoraFm 91.3. Asante sana.